Lipata kutuhimiza kila siku asubuhi na usiku. Baba, tunataka kuanza hii mkutano, tunaomba wewe Baba uingilie katikati yoyote tutaongea. Baba, tunakuomba uingilie katikati. Tunajitoa na tunaweka hii mpango katika mkononi mwako. Tunaomba hayo mchache na katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Kiswahili. Salamia wanabunge na waanze
Habari zenu, habari zenu wanabunge. Habari zenu wanabunge. Mko tayari? Sawa sawa. Tunaanza bunge yetu rasmi saa hii. Hii ni bunge tunaongea kuhusu nini wakubwa. We, hebu
Leta nani?
Usipite mbele ya kamera bana.
Hii ni bunge ya Tasia, tunaongea mambo yetu hapa. Kila mtu amekaribishwa hapa. Karibuni, karibu kila mtu kwa hii bunge yetu ya Tasia. Tunakaribisha kila mmoja hapa.
Ya, ngoma bega serious.
Sawa sawa sawa.
Alafu wewe speaker kwa control. Host bwana, umetuchelewesha sana, pole sana.
Poleni, poleni.
Nitie gima timo.
Today audio.
Bana timo gima nono.
Fanya kidogo. Testing microphone. 1 2 1 2 1 2. Wanabunge, kama mko hapa, tunataka tuko hapa nyuma kidogo.
Kuja hivi ndio kamera.
Ndio kamera ishike watu.
Nzuri sana.
Usikuwe mbali na kamera.
Ukae huko kamera.
Aaron, uweze pata ile kitu tu.
Haya, nyuka na nyaka tamiyo osi mabadho
Ufunge nayo hapa.
Anya medo nyuka ni. Nyuka liet manyalo.
Kata karaba bandi.
Haya. Tuendelee, tuendelee bwana.
So hello guys, my name is Brett Lord and I'm the official host. Hapa ni Embakasi News TV. Tuko kwenye bunge la wananchi Tasia Job Corner, sawa? So before niende sana, leo tumechelewa, lakini poleni kwa kuchelewa. Na nataka mtu mmoja kuja toe maoni, alafu ukiongea make sure umeshika hii simu because inashika audio ya kuedit, sawa? So mwanabunge mwenye ako na maoni before mimi niongee, mtakuja sasa kuwe na time. Kila mtu dakika 3. Dakika 3.
Maoni, maoni bwana. Aliye na maoni atoe haraka haraka.
Aaron, uko na data?
Ero, wuo Ruben. Kawo simu.
Okay. Kwa jina na Angi kon man.
Ket kaka nyiego.
Ya, ukibedo gade bunge.
Nyingi dogo nyaka wachi. Kwa majina naitwa Ruben Onyango. Mimi nataka kushukuru watu wote wenye wamefika hapa. Kwanza nataka kucongratulate mbunge yangu hapa Embakasi East, Babu Owino. Juzi kukuwa namba 1 Kenya mzima si kitu rahisi. Nataka kumpongeza sana kwa ile kazi anafanya Embakasi East, aendelee hivyo hivyo, na najua atakuja kuwa gavana wa Nairobi County very soon. Asanteni.
Mwingine?
Magino tuweka.
Bas. Wachiel, wachiel kaka ng'ama nyalo. Ai wagi kionge.
Hakuna mtu mwingine ako na maoni tafadhali?
We, wuod pastor. Bi wuo ng'ama thuon.
Kuja uongee, kuja uongee, karibia huku uongee.
Kae wach chakre tich maloch
Kama uko na maoni unakaribia huko karibu unaongea. Uongee ukiwa mbali.
Chak ichuo ichop ir Samuel.
Mimi kama Mama Uji,
Nasema aje?
Mheshimiwa atasupport watu wenye wako chini.
Wuo gini. Kiswahili sani.
English dong.
Yote ni sawa.
Aya.
Kiswahili, Kiswahili.
Kwa majina naitwa Gribel, mkaaji wa Tasia.
Maoni yangu kuhusu mbunge wetu Babu Owino, tungependa sisi kama wakaaji wa Tasia atumalizie hii njia yenye alianza. Tumechoka na matope. Kuna wenye wanatoka huko chini na hawasikii vizuri, they don't feel like they are part of Tasia. Reason being, hatuna lami. Kukinyesha tunakaa wenye wanaishi ushago. Please, Mheshimiwa Babu, kama unatusikiza, kama unatuona, tafadhali hebu angalia hii maneno ya hii barabara. Ya pili, youth from Tasia, youths wa Tasia wote wanakuanga nyuma ya Babu. Babu ndio kiongozi wetu, akitu direct left tunaenda left, akitu direct right tunaenda right. Lakini kuna baadhi yetu ambao wako hapa kati yetu wanataka kupinga Mheshimiwa Babu. Hiyo ni kama kuenda mbinguni na mguu. Hauwezi fika. Utafika kweli? Hauwezi fika. Sasa kitu iko, mayouth wa hapa Tasia tunajaribu consolidate wote tukue pamoja, then tukuunge mkono kama gavana wetu 2027. Babu, in Tasia insecurity is becoming a problem now. Tulikuwa na mambo mazuri mazuri hapo nyuma, lakini kwa saa hii insecurity is becoming worse. Please may you do something so that people of Tasia can move swiftly, freely hapa Tasia. Hayo ndio maoni yangu kwa leo.
Halo, halo. Huyu ni mwanatasi ameongea na amesema maoni yake. So guys, kwa kukumbusha tu, my name is Brett Lord and I'm the official host and this is Embakasi News TV. Kindly kama uko mniu hapa, subscribe, like, share and comment. Na before tuendelee, on the news headlines tuko na some news over here. Tuko na shule inaitwa Garariga Girls. Wameenda strike, sijui juu ya nini, lakini nasikia hawataki huyo principal wao mwenye ameletwa mpya. Then kuna Magomek Schools.
Ni news.
Yeah. Nyabisase Secondary School set ablaze as students protest appointment of new principal. Hiyo shule ya Nyabisase sijui iko wapi, imechomwa juu ya prinsi mwenye ameletwa.
Kuja utoe maoni. Hata uongee kwa Kisii sawa. Kwa hichi ni kaunti yako, kuja uongee.
In the meantime, mwenye ako na maoni akuje karibu tukiendelea.
Kuja utoe maoni hata kwa Kisii penye mbunge wako anafanya kazi, kaunti yako governor, kuja.
Yeah. Then ningependa kuongelesha our MP Babu Owino.
Amemaliza wewe.
Babu Owino pia najua umefanya kazi vizuri sana, lakini ulipewa 80%. Hiyo 20% yenye ilibaki, jaribu ifanye na hii mwaka mmoja imebaki ikuwe 100%. Juu ukitoka mwenye unaacha asikuwe na lawama tu, mwenye alibaki, mwenye alitoka alifanya kazi isiyo poa. Haya, maoni ya mtu mwingine tena.
Karibu, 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 karibu.
Asante kwa mic. Kwa majina naitwa Mugira Thomas. Mimi natoka kaunti ya Kisii. Constituency yangu ni Nyaribari Masaba, lakini polling station yangu ni Embakasi East. Nikianza na nyumbani, nasongea Kisii.
Ongea tu. Ongea tu lugha yote.
Nteme gokwana amang'ana a Gusii seito, kaunti yane ya Kisii, omogavana noko Simba Arati, omobunge noko Manduku, igo more broad based. Egento twaroche rituko ria chuma na egento kia obosoku, abanto baminto bakogenda Bosongo babo Sifuna, akina Orengo walikuwa huko Kisii, Wakikuja kufanya siasa yao. Ile kitu tuliona nyumbani Kisii, mkutano ilianza na huko Mosocho, ikakuja Kisii Town na roundabout pale Kapcho, wakapanda juu wakamaliza mambo yao pale, kukucha kufika Keumbu. Ile sarakasi tuliona pale ilipangwa na Sairi jana Mwindi, alafu na gavana wangu Simba Arati. Hizo vitu hatutaki kuona Kenya. Hizo ndio vitu hatutaki kuona. Kama mtu anataka kuja kuuza sera yake, wacha na uze sera yake, tembea Kenya yote. Wakenya wako na macho, Wakenya wako na marking scheme, wanaona kila mtu Kenya amefanya. Come 2027 tumekaribia uchaguzi. Sisi wote ni Wakenya, Mkisii, Mjaluo, Masai, sisi wote ni mandugu. Wacha kila mtu afanye, watu wa Broadway wakikuja kwa ground wafanye siasa yao, watu wa Linda Ground wakikuja wafanye siasa yao, watu wa Linda Mwananchi wakikuja wafanye siasa yao, United Opposition wakikuja wafanye siasa yao, lakini Wakenya wa hapa chini wanajua kiongozi yao. Hatutaki kuchochea watu wetu waumizane, watunge mishale kama ile tuliona huko Kisii. Ile ni tabia mbaya kabisa, tumekemea. Na sisi kama Wakisii tumegoma, tumetangaza tumegoma ile soko inaitwa Keumbu. Watu wakipita wapite kabisa kabisa, wakiendanga ndio watu wakuwe na adabu, wasinunue kitu ile soko mpaka wamama walikuwa wamama ndio wana biashara, wanasiasa wanchi wamekuja kuwachochea. Ile ni tabia mbaya kabisa, wanaua. Kuna kijana aligongwa mawe mpaka akaanguka kutoka kwa gari akakufa hapo hapo, alafu wengine wako mahospitali. Hiyo siasa ndio hatutaki Kenya. Tunataka siasa ya amani. Hiyo ndio kitu tunahubiri, amani. Mtu yeyote atakuja nani azuse sera yake aende akisonganga. Nikikuja hapa Tasia, nianze na MCA wangu anaitwa Mr. Nyantika Ricardo. Ricardo, mimi ni Mkisii. Na aye anaweza kuaddress na Kikisii. Nyantika, I know you mean. Tulikushika mkono kama ndugu yetu. Na kama mnanipiga, mnipiga tu, lakini wacha tu niongee. Nyantika ni ndugu yetu, tulimchagua atufanyie kazi. Lakini kama mimi Mogire, mimi sijaona kazi amefanya. Niseme tu ukweli.
Hakuna.
Hiyo ni ndugu yetu, tulimchagua hapa atufanyie kazi. Akuja hapa atufanyie. Yeye ni kama Ruto. One time aenda akiendanga. Ni one time. So sasa nikikuja MP wangu. MP wangu ni nani? Babu Owino. Babu Owino ni tiki. Babu Owino ni tiki. Lakini ile kitu naweza sema hapo penye naweza tofautiana na wengine ama wanipiga mawe. Babu Owino wacha aendelee kuwa MP wetu. Juu Kasongo amempangia, akienda pale akiwa gavana wanaenda kumwimpeach. Wakimuimpeach anaenda miaka 10. Tupaki bila mtu. So wenye wanafikia Babu Owino muadvise, amepangiwa, tutampea kura ndio atapita, lakini hawezi maliza term yake. Akienda pale anapangiwa nje, akienda nje miaka 10. So mimi kama Mogire nimemaliza kwa hoja yangu nikisema wacha tutafute viongozi wale wenye wanakaa na sisi. Mtu anakuja hapa anatoka Amerika, anakuja na pesa mingi, anakuja anadanganya danganya hapa hivi, anaenda kuishi kwa Karen. Afadhali tuchague chokora yetu hapa wenye tunaona kila siku. Lakini hata hiyo chokora tukichagua pia ataenda. Pia ataenda. Afadhali tu tuchague mtu ako chini, hata akienda tujue tumemuinua. Thank you so much. Asanteni sana.
Makofi, makofi, makofi kabisa. So guys, wanatasia, kama uko around unapita hapo unashangaa hii ni nini? Hii ni bunge la wananchi hapa Job Corner Tasia, na hapa tunaongelea kuhusu viongozi wenye wanaingia, wenye waliingia, wenye washaingia na wenye wanataka kuingia. Na bado kama uko na maoni umekaribishwa. My name is Bright Lord and I'm the official host. Kama kuna mtu mwingine ako na maoni strong kama hiyo, na ndugu yangu nimeshukuru sana, umeongea vizuri na hope pia utafika Nyantika. Nyantika umeongeleshwa na Kikisii. Kosa kusikia hiyo. Maoni kwa mtu mwingine tena.
Halo, halo. Hata Kijaka, hata kama uko na maoni kwa Kijaka, mwaga hiyo.
Hadi Kijaka. Hey. Yes. Bunge power. Oh, mi nikisimama hapa naitwa Felix Okoth, bunge liko PC. Mimi jenda yangu nataka kuongea tuna MP wetu Babu Owino. Kama unaweza tusikiza mahali huko, please. Kuna mradi ilianzia hapa ya kuweka hii street light hapa hivi ikiteremka huku chini, kuna zingine zilikuwa ile side za huku juu ukitoka Tasia hivi. Hizo chuma zizi zilienda aje, zilipotea wapi? Barabara zetu hapa hivi kila siku inaanza kuja kidogo inatengenezwa, sijui inapoteanga na wapi. Mkubwa wetu kama unaweza tusikiza, tafadhali tuangalilie hiyo side pia. Alafu na wanasema ati kila si agenda hospitali mambo na security area. Please utushughulikie kama wenye wako chini, kama tunaweza kaa kama wenye wako huko juu pia tafadhali. Hiyo tu yangu.
Wagwan, wagwan. Alafu maoni fupi lakini short and clear, si ndio? Nimeambiwa niongeleshe vijana sana sana wenye wameoa juzi na juzi kutwa. Wamesema ukipatikana hapa Tasia ama Embakasi ukipiga mwanamke, yani ukimwekelea mkono, yani atoe hata damu ama fure kichwa ama tumbo tu kidogo, wewe na sisi hata serikali haiwezi kusaidia, ni mimi na wewe na mbogi yangu, sawa? So gender based violence, usipige mwanamke. Mwanamke anaongeleshwa bwana, usipige mwanamke. Hiyo nimesikia pale Embakasi karibu na kwa ndege, kuna msee alipiga mwanamke akakimbia hadi usiku saa 8 bana. So msee pia alimsaidia mwenye alimuokolea kumpeleka kwa nyumba ya kuwe safe, pia alijisaidia. So cheki, hakuna vile alisaidika huyo mwanamke. Unacheki? Haya, maoni mengine, maoni mengine. Karibuni, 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 karibuni. Hii ni bunge la wananchi. Kama uko na maoni kuja tuongee. Tumekaribisha kila mtu. Bora unakaa Embakasi hapa Tasia, tumekukaribisha. Halo, na hapa tuko wengi bado. Kuna wenye ongea hapa. Karibu, karibu.
Okay, habari zenu wanabunge.
Jambo, jambo sana.
Kwa majina naitwa Hemson Otieno Ginga. Mimi ni mkaaji wa hapa Tasia. Na kwa hapa Tasia tuko na changamoto mingi sana, haswa katika pande ya masomo. Tunaona hapa Tasia tunahitaji shule ya msingi ya public. Sijui kwa Kiswahili inaitwanga si chekechea. Tunataka shule ya umma, tunataka shule ya umma hapa Tasia. Juu hawa wenye wako na private school wanatunyanyasa sana na mambo na fee. Saa zingine unaambiwa trip ni kesho na unaambiwa ulete 2,000 na saa hiyo hauna hata 2,000. Sasa muhindi hajakulipa, hauna pesa na unaambiwa trip ni kesho. Sasa tunanyanyaswa na hizi mashule za kibinafsi. Jambo la pili, hapa Tasia tunahitaji soko. Juu ukienda huko side za Tasia Hill utapata wamama wametandika mamboga chini kwa barabara, na hiyo barabara ndio ng'ombe za Masai zinapita. Hiyo barabara ndio inakanyagwa na watu wenye wanatembea pikipiki na watu wa magari. So kwa MCA yetu ama mbunge yetu ama mwenye anakuwa na nia ya kuwania kiti chochote hapa Tasia, angalie hiyo jambo ya soko. Kitu ya pili, kitu ya tatu ni mambo na kidogo, wacha niziandika hapa hivyo, wacha nikiangalia kidogo. Apprenticeship, mambo ya TVET. Vijana wetu hawana kazi. Unapata mtu saa zingine alifanya form 4 ama alifanya class 8 na ana mahali pa kushikilia. So nilikuwa naomba mwenye atakuwa na kuwa kiongozi wetu ama kiongozi wetu mwenye ako saa hii aorganize vile anaweza peleka hao vijana katika mambo na apprenticeship. Apprenticeship ni ile unapelekwa kwa kampuni, unajifunza kazi, alafu unaenda unabukiwa mtihani kwa NITA. Unaenda kufanya mtihani, ukishafanya mtihani uko sasa utahitimu kwa kufanya kozi yeyote. After hiyo unaweza Kuwa absorbed kwa kufanya kwa kiwanda chochote, bora umefanya ukiwa na skills. Inaweza kuwa skills za ujenzi ama mechanical engineering ama automotive, bora kuwe na ujuzi. Juu vijana wengi tunahangaika hapa nje. Kwa hayo machache, wanabunge, mkuwe na jioni njema.
Ameongea kama watu watano, si ndio? Lakini niko na swali kwake, ni shule ya chekechea ama chekelea?
Ni shule ya umma.
Ya umma.
Shule ya umma.
Kabisa kabisa. So guys, if you are watching, kindly subscribe, like and comment. Ah, yeah, sorry for that. If you are watching, kindly subscribe, like. Na nimeona kuna mwanabunge mwenye ameingia huyo, nitampea nafasi tu sahi sahi. Akuje tu sahi sahi aongee. Na guys, ningependa ku big up iwacho ni ok dhichung' naone kamera. So guys, before we continue, ningependa kushukuru our cameraman Iano, shukran sana kwa kazi unafanya safi. Our security Regan, thanks so much for your good work. Na soundman pia ako hapo nyuma, Bwana Aaron, na tuko na producer hapa nyuma Mr. Oris, na bosi mwenyewe Bwana George Alo Adera, tunashukuru sana kwa your big effort na support yako kabisa. So kwa wanabunge, tuko na mwanabunge amekuja hapa, huyu lazima nipe nafasi bwana. Kuja. Bado nakula miwa.
Weka miwa chini.
Onyama ni yang. Onyemo.
Mimi kama majority leader, I'm the majority leader, Bunge Wananchi Tasia Job Corner. So sitaki kusema eti niko pande gani, hakunanga majority leader yuko opposition. Opposition ni jai kuwa na wabunge wengi. So ukisikia mimi niko majority leader ujijasie. Jambo la kwanza, wacha nishukuru wanabunge kwa kusimama imara bila kuteswa, bila kuogopa chochote. Halo?
Halo?
Ile nasema ya kwamba bado niko kwa ile stand yangu. Kama umependa mambo ya handout, hapana ambia mheshimiwa hauna barabara. Barabara yako ulisaku.
Watumbo.
Kama ulipewa pesa, mheshimiwa, kama umejua ulipeana pesa, wewe sahi tafuta hiyo pesa ulipeana. Lakini kama hukupeana na raundi, tunasema tutaki mambo ya handout. So kama wewe ni mtu wa one term, enda one term ukiwa na agenda. Usingoje pesa. Kama wewe ni mtu wa two term, imba two term ukiwa na agenda. Usingoje pesa. Lakini kama wewe unaimba ndio ulipwe ndio uzidi kuimba, utangoja sana. Na hatutawahi kuwa na viongozi sababu watu wanapenda pesa. Watu hawapendi sera. So sisi tunataka yule mtu ako na sera na asitupee handout ndio tukue na tuwe tunamuuliza, wewe tulikuchagua utengeneze barabara, mbona hujai tutengenezea barabara? Hapa Tasia kwa miaka mingi sana hatuna hata primary school. Watoto wanatoka wapi mpaka wapi, wanaenda huko ng'ambo. Hiyo sio mzuri. Hata kama imefanya 1 2 3, lakini hiyo watoto lazima tujali, sababu hii Embakasi East imekuwa nyuma. Kuna wengine wamekuwa huku mwaka ya kitambo, hata sijui walichaguliwa na nini, walienda tu, hata bahati ni mzuri, walienda wakiendaga, hata waje uliza chief. Sahii at least ukienda hapa Donholm unapata shule imejengwa. Umejua mimi nilikuwa nani, mimi sikuwa napenda mheshimiwa Babu Owino, lakini niliingia Donholm Primary nikaona 1 2 3, nikaona venye ametengeneza, nikasema huu mtu anaweza kuwa gavana mzuri, sababu mimi nataka mtu ametilia maanani mambo ya shule. Usipopeleka mtoto shule, the child will not be, will be nobody in life. So mwenye anasikilia maanani mambo ya shule sasa, akizidi kabisa atuongezee primary school hapa, sasa mimi nitapea kura kama governor. Hello?
Hello?
So mimi naambia mheshimiwa Babu Owino, hii mambo ya kumwaga mara mbili nayo muache. Utengeneze barabara mzuri, hata kama ni area MCA mwambie wache hii maneno.
Huwezi chukua matope unaongeza juu ya ingine, hiyo ni mbaya. Kama mko tayari kutengeneza barabara, mtengeneze.
Silaha ya 2027.
Mwezi mwaga, mimi ni karibu nivunjike nini?
Ni silaha ya 2027.
Siwezi vunjika mahali naishi na niko na MCA na niko na nini? Hiyo ni simu gani hiyo? So ile kitu nawaomba waheshimiwa yetu na wana Embakasi East, raundi kuanzia MCA tukue macho. Usichague mtu sababu ako na sura mzuri. Usichague mtu sababu ako na pesa. Usichague mtu sababu ako na kelele na goons. Chagua mtu mwenye ako na sera. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Rais sababu alituambianga sisi ndio tuko na marking scheme. Tutakuja kumark yale watu wamefanya. Si alisema namna hiyo?
Mtihani inakuja.
Na Mheshimiwa Rais, nyinyi fanyeni tu mtihani. And I'm telling these people, if you don't listen to the people in ground, you will listen to the returning of it. Na before you listen to them, tumewaambia kitu wanawaambia. So sisi ndio ground, na sisi ukifanya kazi mzuri tutakurudisha. Na sisi hatutaki mambo ya huyu ni mtu wa huyu, huyu. Wewe kuja na agenda, mimi nikiridhika nitakupigia kura. Asanteni sana.
Halo. Uwinjo koso kuwinjo. Bunge ria. Na mimi kama chairman wa majenzi hii Embakasi yote, mimi ndio chairman wa majenzi, na kama unapinga tuonane kwa ofisi yangu pale kwa ndege stage. Ukuje kwa ofisi yangu sema unataka kuwa chairman unitoe. Sawa, juu mimi ndio chairman wa majenzi hii Embakasi. Nasema aje? Babu Owino umeambiwa utoe, uache hizo machuodho. Machuodho ni hizo matope matope unaweka za murram. Hizo murram usiweke hapo tena by the juu. Hakuna venye maji inapita kwa hiyo barabara. Sisi wenyewe navaa gumboot na niko Nairobi. Ati lazima nikuwe na extra huru bag ya kubeba tu viatu juu niko na gumboots.
Sema nizungumuze hapa kwani.
Gol gol ya.
That's not good. Mwanabunge karibu, kuja uongee.
Bana matu.
Haya, wacha huyo ongee kwanza aende.
Haya. Sawa.
Ongea.
Haki ya Mungu jodala untie.
Kantie.
Untie. Haki ya Mungu. Ongea nini sasa?
Usishike mic.
Onisishike microphone.
Usishike mic.
Haki ya Mungu inakuwaga ni mbaya huku.
Basi.
Ah, sasa hii raundi tunasema Babu Owino tialala.
Tialala.
Tialala. Haki ya Mungu Babu Owino hii raundi ni tialala. Yeah. Mimi nakwanga pale, unaona makontena zimepangwa pale, ukitaka kuja hivi na kunywanga jinja. Sawa?
Halo, jinja ni kamnyweso. Msidhani ni ile ya msia homa. Hiyo ni kamnyweso guys. Haya, mwanabunge mwingine, na ukiongea usiguze hii juu ukiguza utainterfere na mitambo za sauti yako.
Hala, habari yenu wananchi, habari. Tunataka kuongea, we have three pillars za kujenga a country. Pillar number one ni health. Pillar number two ni education, si ndio? Tunataka the education system ndio watoto wetu lazima wafunzwe, si ndio? Oh, sorry. Aya, kuna kitu inaitwa SHA. Nani ako na SHA hapa sahii? Nani? Aya, no. Na inafanya kazi
Niko nayo. Yangu inawaka.
yako inawaka. Asante sana. Ngoja kidogo tuingie. Haya, tuingie public schools zenye ziko like this Embakasi ni ngapi?
Wanabunge tukiwa huku nyuma wenye wanataka.
Public schools ninataka unitajie moja.
Ya tasa Embakasi Primary, Donholm, kuna tasa ina mjengo inaendelea saa hii.
Public school Embakasi Primary, kuna Donholm, mjengo inaendelea saa hii, inaendelea.
Inaendelea. Yes.
Yeah, no, we are talking, yeah? We are talking sense. Oh, okay. Aya. Number three, ngoja kidogo. Number three ni
Haya, wacha ongee malize.
aya.
Order, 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 order.
Order, Mister Orengo. Aya. The drainage systems, eh? They are very poor. Why? Aya, garbage inaenda wapi? Sasa tuangalie hizi. Uwacha kubomoa, unajenga unabomoa, jenga kila kitu. Alafu tuko na institution yenye inafunza the youth. Aya, kuna drug, kuna rehabilitation yote center in anywhere here. A rehab center. Mark my word.
Hakuna.
Hapa watu wote wako sawa.
Hakuna. No. No. Watu waende rehab.
Tuanze na wewe.
Tuanze na mimi. Niko ready. Yeah.
Watu waende rehab.
Watu waende rehab. Then tukue na the clean mind. Yeah. Yeah. Kila watu wa rehab iko wapi? Nihesabia rehab moja hapa. Hakuna rehab. Ni Asumbi, ingine ni gani? Haya, tengeneza rehab, watu wabadilike. Amen.
Nilisema kwamba ukiongea hapa dakika 3 ndio unamaliza kuongea 3 minutes. Na wanabunge, mtu mwingine akuje hapa atoe maoni yake. Naona kuna mgeni leo. Kuja karibia karibia. Unaogopa? Na utapiga kura kweli? Sasa yeye tukipanga maandamano utatokea.
Igoya Jack. Igoya Jack. Habari ya wanabunge.
Kwa salama.
Mimi naitwa Frederick Onyango Ajawasi. Kuna hii kitu Babu aliingia. Sijui kama alijipata kama ama ameingia. Hii Linda Mwananchi. Kwangu Babu na Sifuna wanajaribu kutupoteza. Lengo yao kubwa hatuoni. Babu kwanza yeye ndo mtu mmoja mwenye anapotezwa yani kisiasa. Sifuna, Natembeya, Osotsi na watu wengine wenye wako Western wanajaribu kutumia nguvu ya Babu Owino Nairobi kupata gathering zake. Sisi ni watu wa Embakasi, tumekuwa tukisimama na Babu na tunapanga kusimama na Babu hata huko mbele. Lakini hii mswada yake ya kuja na chama ingine yenye hatuielewi inaenda wapi na tufikisha wapi, kidogo anatupoteza nayo. According to me, Babu Owino anafaa kurudi nyuma, atuangalie sisi, arudi kwa ground, atusikize kwanza, ndio ajue njia ni gani yenye anafaa kuchukua. Siasa ya Nairobi ni siasa yenye tunaelewa. Tutampitisha asimame hiyo bunge yake, sijui kama anataka kusimama gavana ama nini. Gideon anataka kusimama nini? Babu anataka kuwa gavana. Yeye amepoteza. Babu kama unanisikiza, Babu rudi nyuma, simama MP. Tukupe kura mara nyingine. Wacha kutupoteza. Tukue hapa, weka hapa, tupe basari venye unazidi kutupea bursaries. Hizi mabarabara zote maliza, jenga hospitali, jenga shule. Hizo ndo maendeleo tunataka. 2032 tunakupea president na hii governor hapana, achana nayo. Kitu kingine, watu wa one term. Naona kama mnazidi kuongezeka huku. One term sio mswada yenye tunafaa kuenda nayo saa hii.
Hata kama mtoi maoni, kujeni huku.
Sisi ni watu wa two term.
Kamera ishike kila mtu. Kuje tu.
Tunaona maendeleo zenye zinafanyika.
Kuja hapa nyuma tu.
Tunaona maendeleo president akifanya. Tunaona barabara zinajengwa. Tunaona hospitali zinafanya, SHA inafanya. Kama mtu hajaenda hospitali ama kama mtu hajaenroll kwa SHA, huyo ndio mtu anafaa kutuambia SHA ifanye. Lakini kama umeenroll kwa SHA, unajua SHA inafanya. Mambo mengine mimi mnisaidie.
Haya guys, kwa hivyo hata nyinyi mnaona tu venye watu wanaongea, kila mtu ako na maoni yake, na kama uko na maoni yenye inapinga ya mtu mwingine unapewa nafasi unaongea. Lakini Juu nikiangalia mwangaza pia inapotea kidogo na cameraman yetu pia hawezi pata picture vizuri kwa na hiyo light ya chini. Nitapea the last two wanabunge wawili wa mwisho, alafu chairman nitaongea, alafu chairman atamalizia, alafu akifunga na maombi. Ha? Nataka watu wawili, the last two, the last two.
Hai.
Oh, Othuolo Thuolo bwana, Othuolo Thuolo.
Halo, halo. Mi nikianza niko na mambo mbili tu leo.
Jina yako, unakaa wapi, unatoka wapi?
Ai, wachana nayo. Kitu ya kwanza, education. Unaona? Ya pili nitaongelea mambo na Babu Owino na governor. Kitu ya kwanza, Mr. Babu, hapa Embakasi East under education bado uko chini. Huwezi niambia hii constituency yote tuko na Dondon Primary. From Dondon Primary, next school iko huko Embakasi. Hebu angalia hiyo distance. Ukifika Embakasi, school next iko huko Utawala. Garrison ni ya jeshi bwana, wacha hiyo.
Kuna Garrison Primary hujui,
Ni ya jeshi hiyo, hata hana jeshi huko.
watoto wanatoka nje wakiingia huko.
Wanatoka nje lakini ni ya jeshi.
Kama huna habari kaa kujua hivi.
Garrison iko ndani ya jeshi, hiyo ni ya jeshi. Hata Catholic iko hapo ndani, ni ya jeshi.
Iko within Embakasi East.
Tunataka yenye iko nje. Umejua Garrison kwanza, in fact Garrison kuingia, heri uende hata KU University na mtoto asiingie huko. Cause huko kuingia ni noma, huwezi pata chance rahisi. So hapo kwa education, hebu angalia. Huwezi niambia ati ward nzima iko na primary school moja. All ward. Na unapata ward zingine haina hata moja, hata shule moja. Alafu huwezi niambia kitu ingine ati constituency mzima iko na primary school kama nne peke yake. All constituency bana. Na hapa ukienda hii Embakasi North kuna hadi shule zingine zimeshikana tu hivi. Hii ni shule, hii ni shule. Aingia hapa hata Kayole hapo. Shule hii ni shule imeshikana tu hii. Alafu hebu angalia hii ati shule moja ina represent, kuna hadi nini MCA hana hata shule hata moja. Haya, tuende kwa mixed school secondaries. Tuko na secondaries ngapi za government hapa Embakasi? Na population ni ngapi? Hakuna, hakuna. Watoto wa huku wote wanasoma Jenga kwa huko Pipeline. Unaona? Embakasi South. Wengine wanaenda Kayole. Sasa hapa hakuna kitu ingine. Next. Ukiamua kwenda governor, hiyo naye ni yako. Wewe ndio utaamua. Lakini huko naye ni mbaya. Huko kama ilishinda Sonkore, hey, boys, huwezi.
Ni mbaya. Chimba chimba inua, toka hapo rudi MP, lakini hiyo ni maoni ya Othuolo Thuolo. Hiyo ni maoni ya Othuolo Thuolo, si maoni yangu babu, ni ya Othuolo Thuolo. Thuolo onge nungo ne. Uko na maoni, huyu ni mtu wa mwisho anaongea, alafu tutafunga sasa shughuli.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi nimekuja hapa hata kama nimekuwa nimechelewa, sijajua mmeongea mengi sana, lakini mimi ningependa kutoa makosa ya barabara ambazo zinaendelea kujengwa Tasia hii. Kuna barabara inaweza jengwa bila mtaro, hiyo drainage inaenda wapi? Na usiseme hivi alafu mwanze kusema ati kiongozi wa nchi ati anaua watu. Hapana babu, wewe ni kijana, ni kama rika yangu, lakini kama unataka kusimama, kama barabara zinaendelea kumwagwa hivi, alafu mnaanza kusema Ruto mbaya, hiyo pesa mnatoa wapi? Sio pesa ni ya serikali mnafanyia kazi? Hiyo pesa si ni yetu? Sisi ndio tunakata hiyo pesa. Sasa kama barabara inatengenezwa, hiyo ndio maoni yangu kama mwananchi wa kawaida hapa. Barabara itengenezwe na mambo ya kukimbilia gavana waachana nayo. Jenga Tasia. Hapa hivi unaona kuna mahali watu wengine wanalipiwa nyumba, wengine wamejenga kwa barabara, hizo vitu hapana tengenezwa. Alafu mnakuja hapo mnaanza kutuambia ati ho, huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Mimi maoni yangu ni hii. Wakati unasonga kuenda juu na kuwa mtu mkubwa, Biblia inasema wazi, wakati nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa nafikiria kama mtoto mdogo. Na sasa mimi ni mtu mkubwa nafikiria kama mtu mkubwa. Huwezi fikiria kama mtoto alafu tuambiwe ni mtu mkubwa. Hiyo ni mambo ya makosa sana.
So simama ufanye, utuambie hii tumefanya hapa. Kiongozi huyu Bwana William Ruto mheshimiwa alisema wajinga wameisha. Ndio kweli, wanaendelea kuisha. Hakuna mtu mwenye anabaki hapo. Na unajua ile kitu mimi najua, mtu ambaye amekufa asikii uchungu. Wakati unatuambia tunataka kusonga huko, huyu ni mbaya, ati mnatengeneza chama. Chama ndio tunakula. Sisi tunakula maendeleo. Tunajua tunataka tupiganie unga, tupiganie kitu fulani. Uwezi tuambie ati kwa mfano wewe ni mtu na unatembelea Land Cruiser, unatembelea Prado, uko na watu wengine ati huyu akipiga simu unachukua. Huyu akipiga simu uchukui. Sasa mimi nataka nimalize nikiwaambia kama nimekosea poleni sana. Lakini tutengeneze Tasia kama wana Tasia. Na wewe ukisimama hapo unasimama unasema mimi nimefanya hii na mimi nimefanya hii. Hii mchanga mnamwaga kwa barabara hapa. Hii mchanga mnamwaga kwa barabara hapa. Ati Nyantika. Ati Nyantika mnamwaga kwa milango ya watu. Kwani mnataka watu waende wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Halo, halo. Tumefika mwisho. Na guys, before tumalize, nilitumwa na the Right Honorable George Aloo Adera, na huyo ni the incoming MCA hapa Embakasi Ward 2027, na ameniambia aje niongee na wanasiasa sana sana yule MP na yule MCA. Na ukienda pale kule Kisumu, Migori, nini nini huko home, unapata msee akipewa kiti ya MCA ama MP, maybe ni msee wa hiyo area tu. Sasa utapata akifanya maendeleo, hiyo barabara inaenda kwao itakuwa safi sana kushinda hizo barabara zingine. Hapa ni Nairobi na hii sasa ni Nairobi. Hapa sio ushago ya kina mtu. Na ukitaka kujua hivyo, angalia nyuma ya ID yako, kama inasema Nairobi pesa yote hapo utaambia sawa. So kama ni barabara ya Nyayo isikuwe safi na hapa chini ya Tasia ikuwe chafu. Kwani wase wa Nyayo wanapumua hewa gani? Hewa ya yellow. Wanapumua hewa gani? So kama ni maendeleo sasa hivi mwana pale juu karibu na ukienda nje ya Eltoro kwenda juu pale kwenda huko huko place Savo iko, wameweka mawe kwanza, yani mawe ziko kwanza zimekanyagwa vizuri hadi ikapita na go down. Huko chini ni mara juu ya hiyo matope pia. Yaani hizo ni gani hizo nafanya? Like usifanye watu wakue ati chini chini. Hapa ni Embakasi Ward na kura ni ya kila mtu na kihesabu na hesabu ya Nyayo na ya huku chini pia. Na hiyo ni sauti ya George Aloo Adera, the incoming MCA Embakasi Ward 2027. Na sasa hii tunafunga bunge la wananchi, and my good name is Brett Lord. I'm the official host and this is Embakasi News TV. If you are new, kindly subscribe, like, comment and share widely. Wapi chairman? Gidi, kuja ufunge hii kitu sasa.
Asanteni wanachama, asanteni kwenye bunge la Job Corner kwa kukuja kwenyu na kushikana, inafanya hii kitu inakuwa na maarufu, si ni kweli?
Kabisa.
Mimi yangu naweza toa nikiuliza kwamba MC ambayo tulimchagua yuko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Tumechoka Tasia, manyumba zinachomeka, wewe huonekani. Vitu zinafanyika, uhalifu inaongezeka, wewe huonekani. Hatujui tulichagua mtu aina gani. Tunauliza kama wanabunge, uko wapi? Jitokeza uone watu na ujue watu wanaishi namna gani. Hata kama wewe ulikuwa unakaa nchi ya wazungu, tafadhali tafuta hao weusi pia uongee nao. Hao ndio wale walikupatia kura, na popote uliko usikie hiyo sauti. Weusi ndio walikupatia kura, wazungu hawakukupatia kura. Na hata ukiishi wapi, kule unaishi huko pia kuna ward, utaenda kutafuta kura huko, lakini hapa tunasema bye.
No.
Katika bye. Katika bye. Bye.
Bye Nyantika.
Mheshimiwa Babu Owino, ni shukrani kwako kwa kazi ambayo umefanya kwa hii constituency, lakini tungeomba ya kwamba ungekuja tena umalize mambo yako ya maendeleo. Hiyo miradi ambayo ulikuwa unaendesha kama shule haijaisha, ungerudi tena umalize hiyo shule. Barabara haijakamilika, hatuna secondary school huku. Babu, tunakuomba kama wanabunge wa Tasia urudi ubungeni 2032, nchi itabaki wazi na utakuwa qualify kwa president. Wachana ugavana, utakuwa impeach.
Hatutakuwa tukiona matunda yako, na sisi tunaanza kuona matunda yako, sababu wewe ndio kiongozi wetu ambaye tunamchagua. Asante, popote uliko usikie hiyo maoni. Wacha tuombe. Wacha tuombe.
Ruto ako sawa.
Ruto ako sawa. Ruto hana shida. Ruto ni kiongozi bora, anasema wajinga waliisha na wanazidi kuisha. So Kenya ni wale wamesoma na wale wako na akili. Baba wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu. Tunapoanza Baba, tulikuomba. Naye saa hii tunamaliza, tunakuita Omega, sababu unamaliza na sisi. Tukiondoka mahali hapa Jehova, utangulie kwa kila mmoja. Tunapokutana tena Wednesday, Baba, tutakushukuru na tutakuabudu, na katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.